Sasa kuna watu wanalalamika msibani, wanalalamika sana. Hebu tupunguze kulalamika bwana. Yaani kuna mtu analalamika mpaka unajiuliza hivi huyu jamaa alitaka nani afe ili apunguze kulalamika. All of us you have to die, tutakufa wote. Yaani kila mtu atakufa. Yaani ndio tumeandikiwa hivyo. Kwa mfano kwenye familia yako wakakuuliza, wewe ulitaka afe nani kusudi usilalamike sana? Unaweza ukamtaja nani? Yaani wewe ulitaka nani afe kusudi usilalamike kiasi hicho? Kila mtu atakufa, yaani kila mtu kwa muda wake ukifika atafanyaje? Atakufa. Kwa hiyo ifike sehemu kwenye misiba punguza kulalamika. Yaani wewe mtu akifa chukulia kwamba ndio maisha yetu, ni kama vile mtu akizaliwa. Mbona mtu akizaliwa hatulalamiki au hatulii? Yaani si binadamu bwana, watu ajabu sana. Mtu akifa tunalia, akizaliwa tunafurahi. Sawa, lakini tuwe tunajua kwamba siku moja kila mtu atakufa. Afu hakuna anayejua kwamba atakufa lini. Kwa hiyo ikitokea siku yake mtu imefika akufa, basi tunatakiwa tukubali kwamba mtu kafa na ilikuwa siku yake. Yaani tuache kulalamika sana. Kwa mtu analia mpaka unajiuliza hivi huyu alitaka nani afe ili yeye asilalamike kiasi hiki. We are going to die, all of us, tutakufa wote, tutakufa kwa siku yetu ikifika tutakufa. Kwa hiyo tukubali, and this is our destiny. Sawa? Hakuna atakayeishi miaka mingi, hakuna atakayeishi milele. Tutakufa wote. Sawa? Kwa hiyo tuache kulia sana kwenye misiba, tunalia. Yaani kuna mtu mwingine analia mpaka wewe ambaye ulikuwa huna hata mpango anamfanya ulie. Yaani kuna wengine wanalia kwa sababu wametokea kulia. Na uone binadamu walivyokuwa ajabu. Wakati wanalalamika pale wanamlaumu Mungu, sio nani kafa, sio nini, yani wanalia sana. Ikitokea yule marehemu akaamka, utaniambia watakapomkimbia. Sasa wajiuliza, hao walikuwa wanalalamika kwamba amekufa na walikuwa hawataki kwamba afe. Sasa Mungu kaamua kusikia kilio chao akamrudisha, lakini bado watamkimbia. Ndio maana Mungu sometimes hawasikilizi, sababu yani yeye binadamu hamuelewi. Unalia, unasikitika kana kwamba kitu fanyika sio sahihi. Basi mtu akaamua kusema sawa, kitu fanyika sio sahihi, basi ngoja tumrudishe, ngoja tumlete. Mungu akaamua kumrudishia uhai wake, jamaa akapiga chafya pale, au akaamka, jamani, mimi bado mzima. Wote tutamkimbia, wote mtamkimbia, mtamwacha. Sasa mkimwacha atakuwa mgeni wa nani? Nyinyi si mkiwa mnasikitika kwamba amekufa, sasa amerudi, amerudi sasa kwamba jamani, mimi sijafa, nimerudi. Mungu kama kunirudishia uhai wangu, basi msilie. Lakini cha ajabu wote mtamkimbia. Kwa hiyo mlikuwa mnalia kwa sababu gani? Tuache bwana, tuache haya mambo, tuyache. Alafu kingine kinacho nifanyaga ni waze sana, yani pale mtu mkiwa mnamzika watu wakiwa yani misa inasomwa watajivuta kwenye kufukia pale, wakianza kufukia pale watu wanafukia haraka haraka, mbio mbio, nduki nduki, haraka haraka. Mimi najiulizaga swali, yani kwa nini wanakwenda vile spidi? Yani wanataka yule jamaa, kwa mfano jamaa nilikuwa nawaona hapo mfikia haraka haraka hivi, atajiuliza swali gani? Atapata picha gani? Kwamba hawa jamaa mimi hawanitaki, wanataka nimfikie fasta fasta, nipotee, nisije nikarudi. Ndio tafsiri yake. Yaani mnafikia haraka haraka kwa nini? Kwamba mmechoka. Yaani mnachoka kukaa na mbona mmekaa siku zote mnasubiria siku tatu, siku nyingine wanakaa wanasubiria wiki. Lakini kwenye kufukia pale utafukia faster faster, yaani mbio mbio mnafukia. Hapana, pale kuna kitu hakijakaa sawa. Maana dunia inakuwa haikutaki wewe, bora ufukia haraka uondoke, ndio tafsiri yake.